Waziri wa zamani Raphael Tuju hakufika mbele ya mahakama ya Kibera leo baada ya hali yake ya afya kudorora akiwa chini ya ulinzi wa polisi.
Sakata ya kisheria inayomkabili aliyekuwa waziri wa
Tuju ambaye anashtakiwa kwa madai ya kutoa taarifa za uongo kwa maafisa wa umma kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Karen, huku mawakili wake wakidai kuwa alijeruhiwa wakati wa kukamatwa na polisi. Kutokana na hali hiyo, mahakama imeahirisha kusikilizwa kwa kesi hiyo hadi Alhamisi ya tarehe 26 mwezi huu, huku ikisubiri ripoti kamili ya madaktari kuhusu hali yake ya afya. Sakata ya kisheria inayomkabili aliyekuwa waziri wa zamani Raphael Tuju imechukua mkondo mpya baada ya kushindwa kufikishwa mahakamani Jumanne kufuatia hali yake ya afya kudorora.
He won't die. He won't die. No.
Kulingana na upande wa mashtaka, Tuju alipelekwa katika hospitali ya Karen kutoka katika kituo cha polisi cha Karen ambako alikuwa akizuiliwa baada ya afya yake kuzorota na kuhitaji matibabu ya haraka.
Or not an accused person is present. One of the innovations of the new constitution is that even in the absence of an accused person, although the circumstances are important, where it is impossible, or rather it is impossible to proceed with proceedings in the presence of an accused person, then a court...
Presence or absence?
Sorry, in the absence.
DC officer in Langata. But they could not take a decision on a person who is dying in their presence.
Mawakili wake waliiambia mahakama ya Kibera kwamba mteja wao alipata majeraha wakati wa kukamatwa kwake na maafisa wa polisi, wakidai kuwa alinyanyaswa na kusukumwa kwa nguvu wakati wa operesheni ya kumkamata. Wanasema hali hiyo imezidisha maumivu ya jeraha la mgongo ambalo Tuju amekuwa akisumbuliwa nalo kwa muda mrefu.
If he's still going to be under the custody of the police, how will that be facilitated, Your Honor, if we leave this court without a pronouncement as to the status of his bail and bond?
Kwa upande mwingine, Tuju anakabiliwa na shtaka la kutoa taarifa za uongo kwa afisa wa umma, kosa linalodaiwa kufanyika tarehe 21 Machi mwaka huu katika eneo la Karen jijini Nairobi. Kulingana na hati ya mashtaka, Tuju aliwaarifu polisi kwamba alikuwa akifuatiliwa na watu wasiojulikana na baadaye kutekwa nyara, taarifa ambayo wachunguzi wanadai kuwa haikuwa ya ukweli.
But that person is in your hands. That person is in your hands, Your Honor, not our hands, not the state's hands. Your pen is what will determine what happens there.
Hata hivyo, mawakili wake wamepinga shtaka hilo wakisema kuwa halina msingi wa kisheria na kwamba mteja wao yuko tayari kushirikiana na vyombo vya kisheria pindi atakapopata nafuu.
The explanation after the charge sheet, the misleading information must have been given to a person in authority, not in rem, the way it's been framed. So the charge before you, on the face of it, Your Honor, I submit, is defective, has no basis of law, and should be rejected.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Kibera Stella Atambo ameagiza Tuju apewe matibabu kamili, huku akisema mahakama itatoa uamuzi wake kuhusu hatua inayofuata tarehe 26 ya Alhamis saa 6 mchana, wakati pande zote zinasubiri ripoti rasmi ya madaktari kuhusu hali ya afya ya Tuju.
I'll give my ruling on Thursday, 26th of March, 26 at 12 o'clock. Now that you have just said about the injuries that you think about off the record, let us wait for the doctor's update.
Licha ya mahakama ya Kibera kuahirisha kesi inayomkabili aliyekuwa waziri Raphael Tuju, macho yote sasa yanaelekezwa katika ripoti ya madaktari kutoka The Karen Hospital itakayobainisha hali yake ya kiafya. Akida Kasim, runinga ya KU.